Kusoma ni kama kujenga nyumba. Yesu asifiwe. Huwezi kuamka asubuhi ukapandisha gorofa kama hili ikakamilika siku hiyo hiyo. Ni ngumu. Lazima uweke msingi kwanza, umwage zege, uchimbe msingi, umalize, umwage zege, sijui nini, uweke vitu gani huku chini, foundation iwe imara, upandishe nguzo hizi zisimame. Ukishamaliza kupandisha nguzo ndo uweke sijui vitu gani. Ukishindwa kuweka msingi imara, utaporomoka tu. Kwa kipindi nasoma nilikuwa nachukia sana watu wa namna hiyo. Na ndio maana mimi kipindi nasoma, ikifika kipindi cha mitihani nilikuwa tamani nisome peke yangu, ikiwezekana niwe nyumbani. Sasa ukifika shuleni unakuta kuna watu wana stress. Hesabu hana notes, Kiingereza hana notes, Kiswahili hana notes, physics hana notes, biology hana notes. Mwisho ni kuiba madaftari ya watu. Kuweka begi, daftari ameondoka nalo. Kwa sababu hana notes, hana sehemu ya kuzitoa. Cha kufanya sasa, wewe si unahudhuria vipindi sana. Anakufuatilia, kaenda wapi? Kaenda washroom, kaenda ofisini, siku ameitwa na mwalimu, anachoma daftari, anaondoka. Jamani, mtoto daftari la Kiswahili silioni, daftari la Kiingereza silioni, kabunda tu. Ili ndo akasome. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa jamani. Haleluya. Kama mnanielewa mpigie Yesu makofi. Lakini kundi lingine la wanafunzi, litakuwa kundi la sita. Kundi lingine ni wanafunzi ambao huwa wanakutana na matatizo kipindi cha mitihani au kipindi cha masomo. Ni wanafunzi ambao huwa wanakumbwa na matatizo kipindi cha mitihani. Ikitokea mtihani umetangazwa, ndo anaugua, ndo kichwa kinaibuka, ndo anaanza kuugua, anaenda hospitali kupimwa, ndo anasikia taarifa mama yake anaumwa, baba yake anaumwa, shangazi yake anaumwa, mdogo wake anaumwa. Nje ya mtihani yuko salama kabisa, lakini mtihani ukishatangazwa tu pap, tayari homa imeibuka. Jamani, naumwa, kiasi dispensary wako. Au kikishafika kipindi cha mitihani ndio baba yako hana ada. Ndio mwingine wote anazo hela za kuchangia harusi, anazo sendi mvua anazo. Ikifika muda wa mtihani, baba ada sina. Kwa sasa mimi nafanyaje mtihani? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini pia hili kundi ni kundi ambalo utakuta wanagombana na walimu wao. Yaani ulishakutana na mwanafunzi ambaye ukikuta kesi ya utoro yumo. Sawa? Kesi ya waliochelewa darasani yumo. Kesi ya wapiga kelele darasani yumo. Kila kesi darasani yeye yumo. Mpaka mwalimu anajiuliza, wewe una shida gani? Kwa nini kila kesi, kila tatizo darasani likitokea, ukisikia kitu kimeibiwa ni yeye kaiba. Ukisikia kwa watu wanagombana darasani, yeye ndo anagombana. Ukisoma kwa matatizo namna hiyo, huwezi kufaulu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa kuna watu wanajiuliza kipindi kingine chote ni mzima, lakini kwa vile mtihani umekaribia ndo anaanza kuugua. Baba yake pressure inapanda. Anajiuliza, baba tu, muda mwingine wote baba ni mzima, kwa vile anajiandaa na mitihani tu pressure inaanza. Niko na mwanafunzi mmoja tulisoma naye, yeye ilikuwa akifika kipindi cha mtihani anajiandaa vizuri kabisa. Akiingia kwenye chumba cha mtihani anapiga upofu, haoni kabisa, anapiga usingizi na anazimia darasani. Anazimia kabisa, anakaa kwenye kiti hivi na umeweka karatasi, akiangalia hivi anaona giza. Anakaa hapo, anakaa hapo, anakaa hapo, anakaa hapo, anakaa hapo. Muda wa mtihani kabla hujaisha unagundua amezimia kabisa, hajitambui tena, wanamnyanyua nje, wanampeleka nje, wanamweka hapo. Na hakuwahi kufaulu. Nisoma naye mimi form 4, hakuwahi kufaulu.
Kwa kuna watu wa namna hiyo pia. Yaani haiwezekani wewe muda mwingine hata ni mzima, lakini mtihani ukishatangazwa basi ni shida. Ukishaona namna hiyo, lazima ujifunze kujijua wewe ni mtu wa namna gani. Kumbuka hoja yangu ya mwanzoni, lazima ujichunguze, lazima ujichunguze ujue wewe ni mwanafunzi wa namna gani. Ukishajua wewe ni mwanafunzi wa namna gani, baada ya hapo sasa ndipo utaanza kushughulikia udhaifu wako ulionao. Kundi lingine mimi niliona kipindi nasoma ni wanafunzi ambao huwa wanaitwa wanasomea kijiji. Haleluya. Ni wanafunzi ambao huwa wanaitwa wanasomea kijiji. Wanafunzi wanaosomea kijiji. Mpo humu ndani? Hammo? Asiwaonyesheni mkono mnaosomea kijiji kama mimi. Mimi nisomea kijiji kabisa. Wako wanafunzi ambao wanaambiwa wanasomea kijiji. Na kwa nini wanaambiwa wanasomea kijiji? Wanaambiwa hivyo kwa sababu wao wanajali sana mafanikio ya taaluma yao. Lakini pia hawapendi wakosee. Watamani perform vizuri. Sasa ile bidii walionayo inawafanya wenzao waambie, "Oh yeah, wewe unasomea kijiji. Unasomea kijiji bwana." Na mara nyingi unakuta mtu amejichunguza kabisa, anaangalia hali ya familia yake ilivyo, anaangalia maisha nyumbani kwao, anagundua yani hapa nisipokaza msuli maisha yatakuwa magumu. Sasa kwa vile maisha yatakuwa magumu, lazima tu nipambane. Piga ua, ni njaa, ni mvua, ni kulala, ni kutoka kulala, lakini kwa vyovyote vile ni perform.